Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuweze kuzungumza mambo ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasi ya Sylvester, kwenye kamera iko Jonas Jones JR, lakini pembeni yangu niko na mchambuzi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, Nazareth Upete, kuzungumza naye mambo mbalimbali na ambayo yanahusiana na michezo. Kumbuka jana tumetoka kushuhudia michezo mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara kule mkoani Tabora, Young Africans akialikwa na Tabora United, mchezo ambao ulimalizika kwa magoli 3-0. Lakini kule Misri jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club akiwa ugenini dhidi ya Al Masry, matokeo ya 2-0 ambapo mnyama Simba aliweza kupoteza. Tuko naye hapa tuzungumze na kugusia michezo hiyo kwa namna ambavyo ilikuwa. Karibu sana Upete, vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Mashavu yananenepa?
We, niache.
Mambo mazuri.
Hamna nani tu nimevimba.
Kweli? Mapema au unaumwa?
Nimevimba. Sio kama naumwa ila nimevimba. Naumwa na nyigu.
Sawa. Bwana, hongera kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya Upete.
Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tuanzie kwenye ligi kwanza kabla hatujaenda mbali zaidi. Tumeshuhudia jana mchezo mwingine wa marejeano Tabora dhidi ya Young Africans baada ya Yanga kupoteza ule wa kwanza kwenye marejeano, Yanga anaondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora. Tuambie kwanza tathmini ya mchezo ambavyo ulivyokuwa, lakini kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa nje ya mchezo kabla ya mchezo na matokeo ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo.
Ni mechi ambayo ilikuwa ya timu kubwa dhidi ya timu ndogo ambayo mechi imepewa tension na hype, lakini bado ndani ya kiwanja ilikuwa inaonekana wazi na kiufundi tu kimbinu. Nafikiri hata wangecheza mechi 10 zijazo bado Tabora kushinda dhidi ya Young Africans inabaki kuwa ni matokeo yasiyotarajiwa zaidi kuliko ya Yanga kumfunga Tabora. Yani kilichotokea Chamanzi, inawezekana hata Tabora wenyewe walikuwa surprised kwamba hey, kumbe kweli tunawafunga Yanga. Yani that is, kwenye football huwa inatokezea timu ndogo kushinda timu kubwa, lakini ni ndio huwa story. Ndio maana hakuna ambaye anazungumza kwamba kwa nini Yanga ameshinda tatu. Nafikiri story inakuwa ni hype ya mambo yaliyokuwepo nje ya kiwanja na vitu vingine vya namna hiyo, lakini kwenye quality wise ama kwenye matarajio ya kiufundi, mtu pekee ambaye angeweza kusema anataraji Tabora watashinda labda mtu ambaye yeye labda ni Tabora wa kulialia, lakini kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, mwenye akili tu ya kuvukia barabara, unaupenda mpira, unauishi mpira, unaujua mpira, hukuwa jela kwamba ndo umeingia Tanzania leo ama unafahamu unafuatilia mpira wa Tanzania, hakuna wonders kwenye kile ambacho kilitokea, na si ajabu hata kidogo kwa Yanga kushinda tatu. Ndani ya kiwanja timu kubwa ilicheza kwenye mastahiki makubwa na ikapata matokeo makubwa. Na pengine sijui kama line 1 alikuwa anaona tofauti na sie, pengine kama angekuwa sahihi huenda hata tungeshuhudia zaidi ya hicho ambacho tulikiona. Kwa hiyo sijashtushwa wala sijashangazwa na matokeo yaliyotokea. Ni ustahiki wa timu kubwa inapocheza na timu ndogo, na wala haikuwa mechi kubwa hivyo, ila ilipewa tu tension ya nje ya kiwanja, ilipewa hype na sijui purpose ilikuwa ni nini, lakini nafikiri kama lengo lilikuwa mapato basi Tabora watakuwa wamepata mapato, lakini kama lengo lilikuwa ni alama tatu hakukuwa na matarajio hayo. Otherwise we kama labda sio mtu wa mpira ndo unaweza kusema hivyo, lakini kwa mtu wa mpira unajua tu kwamba quality siku zote mara nyingi ndio kipaumbele, vikitokezea vingine ndio kinaitwa maajabu ya mpira. Yes.
Umezungumzia udogo wa timu ukimaanisha kwamba Tabora ni ndogo, Young Africans ni kubwa, lakini ukitazama nyota ambao wanaitumikia Tabora wapo wenye uzoefu mkubwa, lakini pia wenye uwezo mkubwa. Pengine ndio hilo lilichangia kupelekea watu kusema kwamba ule mchezo ulikuwa ni mgumu. Sababu yako ambayo imesema Tabora ni ndogo kutokana na nyota ambao wapo kwenye kikosi cha Tabora.
Sasa hili swali nikilijibu kwenye namna inayopaswa nitalijibu kwa swali dogo tu. Mchezaji gani wa Tabora anaweza kaanza Yanga pale? Kwa ulivyoona tu.
Kwenye first 11.
Yes.
Labda benchi naweza nikawapata.
Sijui ushanifahamu. Kwa hiyo ukubwa ndo huo. Ukubwa ni kwamba wachezaji wa Tabora wanaweza kawa ni wakubwa, lakini wakubwa wakicheza na nani, wakubwa wakiwa wapi, wakubwa kwa muda gani. Umezungumzia kwa mfano Abdallah Seseme amecheza Simba, lakini sasa hivi anaweza kaenda Simba akacheza tena, ama anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba.
Uki question hayo na ukapata majibu yake, utakubaliana na mie kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kawa kinaifanya mechi hii kuwa na tension ilikuwa ni aina ya matokeo ya mchezo wa kwanza, lakini pia ndio hivyo vitu vya nje ya uwanja ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini kwa maana ya sababu za kiufundi hakuna sababu yoyote ambayo ilikuwa na mfavor Tabora kuliko Young Africans kwenye mchezo huu.
Licha ya Young Africans kupata ushindi mkubwa ugenini, walitajwa baadhi ya nyota ambao watakosekana mchezo huu na tuwaona kina Chama, Azizi, Aucho hakuwepo kabisa kwenye mchezo huu, lakini tuliona performance kubwa ambayo ilifanyika na wachezaji ambao walipata nafasi. Bado tunaendelea kuona Young Africans yenye kikosi kipana na wachezaji ambao wakipata nafasi wanaweza kuitumikia Young Africans.
Ndio tafsiri yake na ndio tafsiri ya timu kubwa, kwa sababu unapomkosa maybe tunaweza tukasema Chama sio kikosi cha kwanza hivyo, lakini Khalid Aucho, Aziz Ki, Kennedy Musonda ni wachezaji ambao ni mara nyingi sana wanacheza mechi za Young Africans. Wanapokosekana hao, bado timu inaweza ikapata rhythm yake ya ubora vile vile. Kwenye siku ambayo unaona Yanga wanaingia bila Aziz Ki, alafu ndo siku ambayo Pacome Zouzoua anaichukua show peke yake, yeye na Mungu wake anaibeba mabegani. That is a quality ambayo pengine watu wengi wanaweza kawa wanaitafsiri hivyo, na hakuna doubt kuhusiana na ubora wao. Inaweza ikatokea ups and downs kwenye mpira, huwa inatokezea, lakini daraja litabaki pale pale. Form inaweza ikashuka, ila daraja la ubora litabaki pale pale. Kwenye siku ambayo unakosa wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza, alafu unakosa mchezaji mmoja pia ambaye ni result breaker kwa wakati fulani, hauwezi ukawa na mechi rahisi. Lakini ukiona watu wanaweza kushinda wakiwa hivyo, na hata mechi ya kwanza ukumbuke wakati wanapoteza dhidi ya Tabora, kwenye back four yao alikuwepo Mwamnyeto peke yake, wengine wote hawakuwa wanapatikana kwenye siku hiyo, si ndio? Kwa hiyo uwezo wa kushinda, uwezo wa kupata matokeo, uwezo wa kupambana popote ndio vitu ambavyo vinaitofautisha timu kubwa na timu ndogo.
Duke Abuya alipewa nafasi ya kuvaa kiatu cha Khalid Aucho, lakini tumeona kwenye baadhi ya michezo ambayo alikuwa anacheza amekuwa na good performance. Unazungumzaje performance yake kwenye michezo ambayo anapewa nafasi ya kuanza, anacheza mpaka dakika 90 pengine?
Unahitaji umtazame Duke Abuya kama Duke Abuya ndio utamuelewa, lakini ukimtazama na Khalid Aucho hapana. Aucho is a class. Aucho ni top top top. Sijui nikwambiaje, lakini Duke Abuya ni mchezaji mzuri sana, lakini usimtazame ama usimlinganishe na Aucho kwa sababu Aucho ni daraja jingine ambalo Duke Abuya ana vitu vingi vya kujifunza ili kufika levels za Aucho. Na ndio maana sorry to say this, lakini chakula chako ni kizuri sana kama utazami vya jirani. Ukizingatia ni kizuri sana kama utazami vya jirani.
Chakula chako?
Yaani chochote unachokula kina mantiki kubwa, lakini akija jirani ndio itadetermine kwamba chakula chako kipo kizuri kwa kiwango gani. Kwa hiyo Duke Abuya ni mchezaji mzuri ambaye ametimiza majukumu yake ya kiufundi ambaye aliagizwa na mwalimu wake, lakini ukija individual kumlinganisha yeye na Aucho hapana, ni uongo. Lakini Duke Abuya yeye peke yake ni mchezaji mzuri na amefanya kazi nzuri jana. Pengine ukiachana na Pacome Zouzoua, kama ungekuwa unachagua man of the match, nafikiri asingekosa kwenye ile nne bora, kwa sababu nafikiri kwangu mimi kama ningekuwa na rank pengine ni Pacome Zouzoua man of the match, nafasi ya pili pale ningeweza kumsogeza Mudathir Yahya, alikuwa na performance bora sana. Baadaye Clement Mzize ndio angefuata Duke Abuya Oga, nafikiri alikuwa kwenye performance bora sana sana sana.
Mfungaji bora tunaona kwenye kikosi cha Yanga wanakinzana wawili, Prince Dube lakini pia Clement Mzize. Tunaona vita yao sio ndogo, lakini pale juu akiwepo Jean Charles Ahoua wa Simba ambaye ana magoli 12. Kwa namna ambavyo ukitazama bado nafasi ya ufungaji bora itakuwa na kazi kweli kweli ukiangalia.
Ya, nafasi na bahati nzuri kwao hawaoneshi kuwaza sana hilo kupitia matendo yao, unaona wanasetiana, wanatengeana. Nafikiri hata ile goli lilokataliwa ilikuwa ni setup ya Prince Dube kwa Clement Mzize. Unahitaji sana wachezaji wengi wawe na fikra hiyo wanapocheza kwenye mazingira ambayo tayari wapo kwenye pressure ya kiatu cha ufungaji bora, wapo kwenye pressure, mpo kwenye mbio za ubingwa, mpo kwenye pressure ya mahitaji makubwa. Nafikiri unahitaji sana wachezaji wako waweze kucheza kwa kiwango hicho, vinginevyo inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kujua ni nini ambacho utakifanya. Sasa yote haya yanayozungumzwa ama fauka ya hayo ni mwalimu tu kuwasaidia namna gani ambavyo wanaweza kawa wana compete, lakini pia wao wenyewe wawe wana fikra pana. Sidhani kama kuna Kuna nafasi kubwa ya wao kuweza kukifikiria sana kiatu cha ufungaji bora, lakini wanaweza kawa na enjoy kushinda na mwisho wa siku watakuja kupiga hesabu mwishoni mwa msimu juu ya nini ambacho wanakitaka.
Kwenye kikosi chako unaondoka na nani kati ya Mzize na Prince Dube ambaye unatakiwa uanze naye striker mmoja kwenye mchezo wako?
Asubuhi tu Mzize.
Mzize.